I pray for everybody in the house today. Let there be a shifting. Let there be a lifting. Let there be a turnaround. Let chains be broken. Let chains be broken. Let whatever is their way be broken. Let magician, oh God, lift their voice and say, "It is the finger of God." This 4th day of prayer and fasting, I clear chains broken. I clear embargo broken. Every Word. King of glory, bless every one of us in the house. Let there be not be offended. Let my word be seasoned grace to lift men and women, to change lives and transform destinies. And your name be lifted forever. Holy Spirit of God, have your way. Thank you, mighty God. I worship you, King of Kings. I worship and love you, Lamb of God. Receive all the praise. Receive all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Amefanya njia kwa ajili yako. Hata hiyo hali ulikuwa inakaa kama inatashwishi, Bwana atafanya njia. Tayari amefanya njia na utaipitia. Hautakaa mahali pa shaka, hautakaa vile ulikaa mwaka jana, hautakaa vile umekaa the last half. Haya majira Bwana atakufanyia njia. Hata mahali ambapo hapana njia atafanya njia kwa jina la Yesu. Amen. Asante, wewe ni shujaa, umefika nyumba ya Bwana. Bwana akubariki sana. Msalimie huyu shujaa yako. Karibu, mpe high five, mwambie wewe ni shujaa, keep on winning. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord Jesus. Asante kwa Bwana wabariki. Kabla mjaenda, and God is able. 1, 2, 3, go. Yes. Always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen and amen. Glory to God. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Bwana wabariki. Asante kwa wapigie makofi mazuri. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana na Bwana atatubariki. Thank you, Lord Jesus. Ningependa tusome, nanipeleka wapi? Acts chapter 10. Ningependa tusome Acts chapter 10. But before tusome chapter 10, I want to begin somewhere. I want to begin, taka nianze, acha nisome chapter 13 for the sake of time. Love chapter 10 nitaelezea. Chapter 13 verse 1 and 2. Andiko nasema, now there were in the church, nasema now there were in the church of Antioch certain prophets and teachers, as Barnabas, Simeon that was called Niger, and Lucius of Cyrene, and Manaen, which had been brought up with Herod the tetrarch, and Saul. And they ministered to the Lord and fasted. The Holy Spirit said, Separate me Barnabas and Saul for the work wherein I have called them. And when they had fasted and prayed, they laid hands on them, and on them they sent them away. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongea kuhusu the benefits of prayer and fasting, na tukaona kwamba number one inakuletea kibali, na ningependa nikuonyeshe kitu kingine kwamba number two inakusababisha utembee kwa mbingu ambayo umefunguka, ama inasababisha mbingu ifunguka kwa ajili yako. Na tukasema kule kufunguka kwa mbingu si mbingu utaangalia mbinguni uone imefunguka, ni kutembea na kibali fulani, yaani ikitokea mambo yanatendeka kwa maisha yako bila kung'ang'ana. Amen. Inakuwa kama ni kitu unahitaji msaada unafika kwa wakati, ama ni jambo unataka kufanya unafaulu bila kung'ang'ana kwingi, bila Kupambana kwingi, yani mambo yanatendeka kwa urahisi sababu ya kufunga na kuomba. Kwa mfano kama ni biashara, ukifungua una hit the targets zenye unataka ama unapata hata zaidi. Unaona mambo yanatendeka bila ung'aro. Why? Sababu spiritually mbingu imefunguka. Na jambo moja ambayo inasababisha mbingu ifungue ni kufunga na kuomba. Kama ni biashara unafanya na umefungia na ukaombea, utaenda upate matokeo tofauti. Wakati tumesema ni wakati wa kufunga na kuomba. Ukifunga na kuomba, yale ambayo unaombea unaona results ama unaona matokeo. Na so maandiko inatuambia hivi kwamba in chapter 10 verse 1 to 4 kuna hao wapendwa ambao walikuwa wanafunga na kuomba, na walipokuwa wanafunga na kuomba, hatujui ni kwa nini walikuwa wanafunga. Perhaps walikuwa na sababu yao, ama pengine kulikuwa na persecution, ama pengine walikuwa na need, ama walikuwa wana practice kama doctrine. Sababu kufunga na kuomba pia apostles wali practice. Yesu alisema akienda watafunga na kuomba. Na sasa tunaambiwa wakati walikuwa wanafunga na kuomba, Roho wa Bwana akaongea na akaongelesha, akawapea maagizo, akawaambia separate for me Paul and Barnabas, nitengeeni hawa wawili kando. Wamekuwa wakifundisha, wamekuwa kama walimu, wamekuwa wakitumika hapa na pale, lakini watenge, kwa maana niko na kazi yao ya kuwapeleka mataifa. Nitengeeni hawa kwa maana niko na agenda na wao. Nitengeeni hawa kwa maana lazima kuna ministry huduma ambayo nimeweka ndani yao. Sikia, kila mara ukifunga na kuomba, Bwana anakuondoa mahali ambapo hufai na anakuweka mahali pasawa. Ukifunga na kuomba, haya majira ya kufunga na kuomba, ukisikiza sauti ya Bwana itakushift kutoka mahali ambapo na kuweke mahali ambapo unafaa kuwa. Wakati mwingine unaweza ukajipata mahali ambapo, jua mtu mmoja alikuwa high school na akajipata kwa kundi ambao hakustahili, na sababu hakustahili, alipojipata ameingia kwa mashaka, akaulizwa why did you do this? Alipata anaruka fence na akashikwa, na mwalimu hakutarajia, akamwambia sir, it was a mistaken identity. Sasa mistaken identity ni mahali umewekwa mahali ambapo hufai, si mahali pa kwako. Na so kama kuna mahali umekuwa mistakenly identified in the realm of the spirit, hata haya majira ukifunga na kuomba, naomba Bwana akakushift akakuweke mahali pasawa. Hata kwa maisha yako, mahali ambapo uko, sikia, wengi hatuko mahali ambapo tunafaa kuwa, lakini tukifunga na kuomba Bwana atatuweka mahali pasawa. Kuna nguvu ambayo tuna generate na itatuwasha, itatushift tuingie mahali pasawa, itakuingiza mahali ambapo unastahili. Na so baada ya hiyo najaribu kusema kwamba kufunga na kuomba si kitu tunafanya ya udini inaisha. Kuna mambo inafanya, ina trigger mbingu, inasababisha Mungu aongee na tusikie, na akiongea ukisikia, ukifuata yale maagizo, inakuwa ni kwa wema wako. Amen. Na so chapter 10 tunaona Cornelius ambaye alikuwa anafunga na kuomba, na alipokuwa anafunga na kuomba Mungu akamuongelesha. Huyu alikuwa ni Gentile, alikuwa si Myahudi, alikuwa ni mtu wa mataifa, wa taifa, mtu hajaokoka, mtu kama mimi na wewe, lakini was righteous. Hajaokoka, lakini moyo wake unampenda Mungu. Kupitia kufunga na kuomba, kupitia kujitolea, he was devoted, kupitia kutoa, Mungu akatuma malaika akaja kumuongelesha. Why? More so prayer and fasting hapa inapewa the pivot point, ama inapewa nanga, the anchor. Kwamba anasema I was praying and fasting last 4 days. Nani amekuwa akiomba kama Cornelius 4 days? Unajua leo siku ile. Na so anasema kisha malaika akaniongelesha. Kisha mbingu ikafunguka kwa njia nyingine, na nikaona malaika akiniongelesha na akanipa mwelekeo. Na maandiko yanatuambia kwamba aliposikia na akatii, akafungulia wengine mlango. Sikia, baada ya Cornelius kufunga na kuomba, baada ya kutoa sadaka, baada ya kuwa devoted, amejitolea, aliposikia mwaliko, ameongeleshwa sauti na Bwana, alifanya evangelism. Akaita watu wote ambao ni wa mataifa, akawaambia kuna kitu imenitendekea, nimeona maono njioni na nimetumana mtumishi wa Bwana. Kuna mtumishi anatoka huko anakuja kutuongelesha, njooni, it is our season. Akamobilize watu. Na Petro alipokuwa anaongelesha, Roho wa Bwana akawaangukia wakajazwa, na ikawa ni ukurasa mpya umefunguka kwa mataifa, kwangu mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Nini imesababisha huo ukurasa ufunguke, kwamba hata wale ambao si Wayahudi wanaweza wakahesabika watu wa Mungu, sababu kuna mtu amelipa gharama ya kufunga na kuomba, hata hakuwa anatarajia kama atafungua mlango wa mataifa watu hawajaokoka kujazwa na Roho wa kwanza. Sikia, ile mfungo wako unafunga, na alikuwa amefunga siku 4 at that time. Sijui hapo previous alikuwa amefanya lakini alikuwa anafanya mara nyingi. Usiseme ndio alianza akafunga, alikuwa anafanya, lakini at this juncture, wakati huu Mungu akamuongelesha na ikawa ni ukurasa mwingine. Sikia, kama umekuwa ukifunga miaka imepita, kama umefunga mwaka huu miezi na miezi, endelea kufunga. Haujui ni wakati mmoja ama in the process Bwana atakutana na wewe na atatenda kitu kikubwa. Alikuwa anafanya, lakini this time round ikawa ndio Mungu amekuja akamwambia, maombi yako imekuwa kama kumbukumbu. Unakujenga kumbukumbu kupitia maombi, unakujenga kumbukumbu kumtumikia Bwana, unakujenga kumbukumbu kupitia kutoa, kupitia kumtumikia Bwana kwa maisha yetu. Na ile kumbukumbu ikifika mbele za Bwana kama memorial, kama kumbukumbu, Bwana anakuletea jibu na anakuambia sasa, kumbukumbu ikifika hivi huwa inafungua mlango kama huyo. Kwa hivyo usivunjike moyo useme maybe nimeomba sijapata matokeo. Kuna matokeo. Wakati inakaa kana kwamba hakuna kitu kinatendeka, kuna jambo linatendeka. Amen. Na so inafungua, inakusababisha utembee kwa mbingu imefunguka. Na ukijua hivyo hautakaa kama wale wengine hawatambui. Utakuwa mtu wa kufunga na kuomba, utakuwa mtu wa kutafuta Bwana kwa njia zote, kufunga na kuomba, kutoa, kujitolea kwa kazi yake, na hiyo itakuletea utofauti mkubwa. So jambo lingine kufunga na kuomba itakufanyia ni kwamba ina create, inakufanya utembee, mbingu zifunguke mbele yako kama huyu Cornelius. Inakufanya upate divine visitation kama hawa wa Roho wa Bwana akaongelesha, sababu ya kuwa wamekuwa wamejitayarisha kwa kufunga na kuomba, ikawa imefungua nafasi yao kupokea kutoka kwa Bwana. Pia tukaona it averts judgment, na tukaona nini mambo mengi, tukasema inaleta ukombozi, deliverance, sababu tulisoma Ezra chapter 8. Wale wapendwa walikuwa wanaona hii safari haiendeki, pale mbele kuna shifters ama kuna akupitiki. Kupitia kuomba na kufunga Bwana akawajibu. Kila mara ukifunga na kuomba tarajia jibu kutoka kwa Bwana. Na alipowajibu wakatembea ile njia kwa miezi 4 na hakuna mtu ambaye alisimama mbele zao. Hakuna kitu ambacho kiliwazuia. Kwa miezi 4 wakasafiri mpaka wakafika. Why? Sababu walidetermine how their journey will be before they began it. Acha nikupe siri hapa. Kabla hujaanzisha hiyo jambo, kwanza iombee na uifungie, alafu uanzishe. Kabla hujaanzisha hiyo biashara, funga na uombe na uipandie seed na uanzishe uone matokeo. Kama ni hiyo kazi umepata, kabla hujaanza kuenjoy, tenga muda ufunge na uombe na uwekee sadaka, uingie kwa maagano na Bwana, mwambie hii sitafutwa, ni mimi nitaresign. Itakuwa ni covenant ambayo hata mambo yakiinuka wewe utakuwa una enjoy, sababu unajua hiyo vita ulimaliza kabla uanze. Hata kabla hujaanza mwaka biashara, tafuta muda, mwambie Bwana, 2026 biashara yangu inaenda upeo mwingine. Na kwa hivyo hata kabla sijaanza ninaifungia siku 3 prayer and fasting. Kila chochote ambacho huwa kinaizamisha akitaizamisha. Amen. Inaweza kuwa si rahisi, najua si rahisi, lakini nayo yale matokeo utapokea ni tofauti. Ama unasema sitafunga dry, ile tu mfungo utasikia kwa moyo wako, nitaifungia wiki nzima na nione utofauti. Unaweka misingi kabla hujaanza, ili misukosuko ikija unamkumbusha Bwana, na baada ya pale unaitolea seed, unaipatia na una lay the vision Ama the goals for you mbele za Bwana za huo mwaka, kile ambacho unahitaji uachieve, hata maybe the first quarter, the second, the third, the fourth, unaiombea na unamwambia Bwana, nimeifungia, nimeomba, nime clear the way for the next 4 months, first quarter, na unaipandia seed, kisha unafungua, unaanza, utaona tofauti wa ajabu. Lakini nini tunatufanyikia? Tunafanya kila kitu ni forces on demand and supply, na tunakaa level moja, level.